Nimeagizwa na mashabiki wako nikuulize hili swali na nisipokuuliza nitakuwa nakosea. Masaa nyie mmekuwa mnatengeneza mazingira ya watu kuwasemeni, kwa maana kwamba yani kwamba msanii anamchagua mtu kwa ajili ya kumzungumzia, kwa lugha nyingine sasa hivi wanaoita machawa. Kwanza kwa nini umeseka?
Nimecheka sana. Watu wanaojiita chawa wengi ni watoto wa kiume. Lakini watu fulani ambao ukiangalia maisha yao kama ni watu walisha iumba isio kwa watafuta pa kuangukia ili weke maisha yao level. Wanasifia na wenzao tu siku nzima. Wewe una cha kujizungumzia? Eh? Lakini pia nimechunguza watu wengi wanajiita machawa, wakirudi nyumbani familia zao wanazitia aibu. Wanawake zao wote wanajiita machawa, wanawake zao ukiangalia wanavumilia tu. Kwa sababu wanafanya nini? Wanakula. Lakini ukiangalia kabisa wanasema muugali tunaokula, uwali tunaokula uwali, baba kazalilika huko.
Yes, bana, hapa Mlimani City, moja kati ya mastaa ambao pia wamehudhuria kwa ajili ya kushuhudia zoezi zima la tamthilia mpya ya Ndoano ni pamoja na Duma. By the way, pia Duma ameplay part kubwa kwenye Ndoano. Duma, unakwaje?
Namshukuru Mungu mzee.
Poa.
Niko poa zaidi ya
Nimeagizwa na mashabiki wako nikuulize hili swali na nisipokuuliza nitakuwa nakosea. Masaa nyie mmekuwa mnatengeneza mazingira ya watu kuwasemeni, kwa maana kwamba yani kwamba msanii anamchagua mtu kwa ajili ya kumzungumzia, kwa lugha nyingine sasa hivi wanaoita machawa. Kwanza kwa nini umeseka?
Nimecheka sana. Of course mimi ni mtu nawapinga sana machawa.
Wewe hutaki mtu akukusemea?
Mtu anisemee si dhambi, lakini asifikie kuwa jite chawa wangu. Nimefanya research, watu wanaojiita chawa wengi ni watoto wa kiume. Lakini watu fulani ambao ukiangalia maisha yao kama ni watu walisha iumba isio kwa watafuta pa kuangukia ili weke maisha yao level. Lakini pia watu wengi wanajiita machawa ni watu ambao wanawasifia watu wa kiume wenzao mpaka unaogopa. Unajiuliza kwani hawa watu wa kiume wanafanyana nini hawa? Yaani mbona uko too much? Yaani mtoto wa kiume kuanzia asubuhi mpaka jioni anamsifia mwanamume mwenzie. Mzee, mtu anaweza kupewa 50,000 au dola 100, aanza kuita bosi bosi bosi. Utakuta dola 100 hata wewe ukikomaa unaweza kuitafuta ukaipata. Kwa nini tufikie hatua eti chawa? Ukiangalia machawa, kwa sifa ya kuwa chawa lazima uwe mnafiki. Machawa wengi wanafiki ujue. Kwa sure it's true. Ukichunguza leo unacho na wakuta chawa, kesho ukiwa huna anasepa enda kwa mwingine. So ni wanafiki. Kwa hiyo hata wanajiita matajiri waangalie sana wa machawa. Lakini pia mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi kujiita chawa. Mwanaume ambaye anajua kutafuta hawezi kujiita chawa. Ukimwona mwanaume yeyote anasema ajitae chawa, sio mtafutaji, ni mtu ambaye anatafuta pa kuegemea, yani hajui anaegemea wapi. Lakini mtu mwenye akili zake timamu hawezi kuwa chawa. Ndio maana Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajamchagua chawa wowote. Watu waliochaguliwa kupewa uongozi hata huje kuwafikia hata siku moja. Kwa sababu ni watu wa nini? Wenye akili. Lakini machawa makelele, wana katika viuno zao. Sasa unajiuliza, vipi hawa watu wa kiume kweli sahihi? So hivyo ni vitu ambavyo vipo. Lakini pia tuangalie hawa watu kwa upande wa pili, wanajenga taifa la watu wa mtu leo yupo chuo, yupo shule, anaamini kuwa nikiacha shule au nikimaliza chuo hakuna haja kwenda kutafuta kazi. Nikimtafuta star yote nikimsifia nitapata nyumba, nitapata gari. Wakati vingine sio vya kweli, ni drama tu zinafanyika. So tunajenga taifa la watu kule wanaamini nikiwa chawa mwanangu ndatusua. So mwisho wa siku hao wanajiita machawa watakuja kuacha kwenye wakati mgumu sana. Lakini pia tujiulize, wewe ujiite chawa toka asubuhi mpaka jioni msifia mwana mwenzio. Kuna wengine wanafanya kazi zao wanashindwa kujisifia wao. Umeelewa vizuri? Wanasifia na mwenzao tu siku nzima. Wewe una cha kujizungumzia? Eh? Lakini pia nimechunguza watu wengi wanajiita machawa, wakirudi nyumbani familia zao yani si msemeje. Familia zao wanazitia aibu. Wanawake zao wote wanajiita machawa, wanawake zao ukiangalia wanavumilia tu. Kwa sababu wanafanya nini? Wanakula. Lakini ukiangalia kabisa wanasema muugali tunaokula, uwali tunaokula uwali, baba kazalilika huko. So watumie akili kutafuta pesa, watumie akili kuangalia maisha yao vipi. Lakini watu wengi wanaoita wajiita machawa ni watu ambao wanawasifia watu kana kwamba yeye hawezi kufanikiwa tena. Lakini vile vile usijiite chawa, pambana, tafuta hela. Yule aliyekuwepo juu ambaye unamuita boss, si michawa wake, unaweza kumzidi na ukawa mkubwa zaidi. Tuache fikra potofu kuwa michawa, michawa. Chawa ndio nini? Kuwa shabiki sio dhambi, ila kuwa chawa ni dhambi. Narudia tena, kuwa shabiki sio dhambi, ila kuwa chawa ni dhambi. Ukisema wewe ni chawa, ina maana huwezi kumpita yule ambaye unamshobokea. Lakini ukiwa shabiki unaweza kumpita unamshobokea, kwa sababu shabiki ni wa kweli.
Umeelewa vizuri? Lakini mashabiki wa kweli wa vitu ambavyo tunafanya ni wanawake na watoto wadogo. Wanaume wengi ni wanafiki. Ndio maana nasema machawa wengi ni wanafiki.
Naona pia Bongo Movie asilimia kubwa sasa hivi mna base sana kwenye muziki. Tumeona Rose Ndauka alikuwa anafanya muziki, anafanya muziki by the way, lakini pia naona anafanya muziki. Uone kwamba mnatuchanganya hapa, tunashindwa kuelewa.
Sio dhambi, kikubwa ni kufanya kitu kizuri ambacho watu watakipenda. Unajua hizi biashara zote zinategemea na mashabiki. Mashabiki wakikupokea basi wewe ni biashara, kama hawajakupokea wewe sio biashara. Mwisho wa siku utakushinda tu mwenyewe. So far namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muziki nimepokelewa kidogo at least, lakini movie nimepokelewa zaidi. Kwa hiyo nitapambana kuhakikisha kote napokelewa vizuri na maisha yaendelee mjini.
Lola alikuwa anafanya movie, mwisho wa siku akabase sana kwenye muziki, lakini pia Snura same time alikuwa anafanya movie, akaanza kufanya muziki, sasa hivi amebase sana kwenye muziki. Uone kwamba nawe kwako inaweza kuwa hivi.
Sio dhambi hata hivyo, lakini pia ikitokea hivyo muhimu ni kupata kipato tuna cha kuingiza pesa mjini, maisha yaendelee. Of course, so mimi ni mtu ambaye nagawanyika sana, naangalia wapi ambako pesa inaingia zaidi.
Umeplay part kubwa sana kwenye ngoma Barnaba na ALIKIBA na umezungumzia pia kwenye hilo. Share na sisi experience na jinsi ambavyo ulikuwa unafanya kazi na ALIKIBA. ALIKIBA ni moja kati ya wasanii ambao pia wanamsema kwamba ana umwinyi sana. Sijui kwako ilikuwaje?
No, of course kwa mimi siwezi kumzungumzia sana sababu hatujafahamiana long time, tumekutana kwenye kazi, lakini kila mtu alimheshimu mwenzake na kazi tulifanya vizuri, lakini uzuri mshikaji amekuwa ni mtu kama mnajuana long time, anapenda kuona mtu mwenye kipaji anafanya kitu kizuri. So tulipokutana pale, kwanza alimchekesha ile guo iliyovaa ilimchekesha, alicheka sana. So, ili gauni nini? Nikamwambia tulia, nitakuonyesha. Hizi vitu vinatoka mbali sana eh. Kwa hiyo mwisho wa siku akaanza kuizoea sana, lakini unajua nguo tofauti sana mshikaji. Unajua huyu atakuwa tofauti sana kuna video nzima. Sababu watoto wamevaa masuruali, wamevaa makoti. Mimi nayo zaidi nadhani unajua mimi na kila aina rangi ya suti. Kwa nikamwambia tulia, acha nilete vitu fulani vya tofauti ambao kwenye video itapendeza. Mwisho wa siku video imeenda vizuri na mwisho wa siku ALIKIBA shoti zinazidi kuona shoti alipenda zaidi. So far namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndoano humo umeplay kama nani?
Kwa Ndoano nimeplay kama Rumba ambaye na familia yangu ya hali ya chini, mama yetu anauza samaki, lakini kuna Cheni ambaye ni upande wa mama mwingine ambaye baba yetu alishafariki, lakini tuna nyumba moja ambao wote tunagombania nyumba hiyo moja. Lakini design mimi na msichana wangu ambaye ananitawala sana, ambaye ananimiliki kwa kutosha sana, ambaye humo ndani anatumia kwa jina la Ashura, lakini Koreta. Yes.
Utofauti wa Ndoano na tamthilia zingine ambazo pia huwa tunaziona kwenye TV station tofauti tofauti ni ukoje?
Tofauti ya Ndoano na tamthilia zingine, tamthilia nyingi wana fake life. Ndoano ina maisha ya uhalisia zaidi, yale maisha ambayo tunaishi kila siku na ana ukweli ndani yake, tofauti na tamthilia zingine ambazo uongo umekuwa mwingi, yani Umarekani mwingi ambao bongo wanaishi Umarekani ni wachache sana. Yes.
Okay. Sawa. Duma ni mtu ambaye pia huwa tunamuona na makeke makeke mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kufuatilia vizuri sana. Mimi nimekufollow na naona hapa hivi karibuni tuliona pia uli trend sana wakati uko kwenye mahusiano na mtoto wa kike wa Kikenya pale na ulienda viral sana. Hapa katikati tukawa tumekaa kimya. Kitu gani kimekufanya ukawa kimya kiasi hiki?
Kwanza vitu vitatu. Cha kwanza tulikuwa kufanya ngoma mpya, tushafanya audio, bado video tunamalizia. Lakini pia tukawa na tamthilia ya Ndoano, tulikuwa na shoot, almost tulikuwa busy, lakini pia tuna movie ambayo tushamaliza kushoot, bado uzinduzi. Kwa hivyo vitu vitatu vilinichukua muda wangu mwingi sana kuhakikisha nilifanya katika ubora wa hali ya juu, kwa maana nikawa niko kimya. Lakini sasa hivi tumeanza Ndoano, itakuwa ni back to back. Baada ya hapo tunaachia ngoma, baada ya ngoma tunaachia movie. Lakini pia hapo kati tulikuwa na video ya Barnaba na ALIKIBA ambao umeona nimeparticipate kiasi gani mule, lakini pia tulikuwa na supportiana hapa na pale kuhakikisha promotion na video inaenda. Of course video imeenda, ni kubwa sana. Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.